Basi haikuwa meli ya ushindi.
Mchezo wa pili sasa mnapoteza, hii ina maana gani kwa Pamba Jiji?
Mchezo wa kwanza ndio tumepoteza eh.
Ni wa kwanza kweli? Ni mchezo wa kwanza kupoteza dhidi ya Yanga.
Mechi ya kwanza. Ya, naweza nikasema mimi sina cha kuwadai wachezaji wenzangu, tumepambana sana kadri ya uwezo wetu, lakini kama nilivyosema kwenye nani ya kwenye press kwamba kuna matokeo mengine Mungu ndo anaamua, unaelewa eh? Niwapongeze Yanga kwa sababu wamepush wamepata ushindi, kwa hiyo hivyo.
Kevi, umekutana na kina Lasini Kouma hapo ndani, Musa Balakonte, lakini kazi yako imeonekana ulichokifanya ni kwamba ulijiandaa kucheza dhidi ya Young Africans na wachezaji wao ambao wapo.
Naweza nikasema mimi nimejiandaa kucheza na mchezaji wa aina yoyote na yani na sipo kwa sababu ya kucheza na Yanga, nipo nimejiandaa kucheza ligi. Kwa hiyo mchezaji au mpinzani yoyote nitakayekutana naye nitapambana kadri na anavyokuja. Yeah.
Young Africans wamewapa ugumu kiasi gani leo hii, lakini pia nyie mechi ambayo mmeionyesha ni mwendelezo kwenye michezo inayofuata ya ligi?
Yeah, naweza nikasema ni ukiangalia timu yetu ina gain kila siku. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya kwanza, hizi mechi ya pili leo, kwa hiyo wanasema so far so good. Mimi naamini bado tuna kitu, bado tunaenda nyumbani hizi mechi zote.
Sio bado kuna kitu, yani waambie vizuri, ulikuwa unatoa darasa la namna ambavyo kiungo wa ulinzi anatakiwa kucheza. Sema hiyo, usiogope.
Ni kweli kwenye darasa umelitoa.
Hawa kuna watu wanachukuliwa, sema hiyo usiogope. Leo tulikuja leo niliwaambia Nashon anakuja kutoa darasa, na kabla ya mechi nilikuwa na chat naye hapa, soma ambacho tumekubaliana mimi na yeye hapa.
Yeah.
Ameandikaje hapa?
Umenipa kazi kubwa ya kufanya. I'll do the best mwanangu.
Haya, huyu hapo. Umeona ambacho amekifanya?
Amekifanya kitu kizuri.
Kwa hiyo leo niliwaambia anakuja kutoa darasa. Kuna viungo wamecheza mechi mbili, kuna watu wakaanza kupiga paka magoti.
Kwa hiyo unamfananisha na pengine performance ya Andambwile ya mechi mbili zilizopita?
Sasa mbingu na weshe. Swame wameingia watu wanaanza kumrukia tena kijana wa watu saizi tena.
Nashon kweli?
Huyu ndio maana nikamuita ni mkata umeme wa nchi. Amekuja kutoa maana halisi ya namba 6 inachezwaje? Ndio leo katoa.
Nashon, kuna wachezaji huwa wanajipanga labda kukutana labda na Simba na Yanga, wanafanya maandalizi binafsi. Kwako ilikuwaje? Na ulivyokuwa ukikisikia kikosi mitandaoni ndivyo ulivyokikuta leo wakati unacheza?
Ya, naweza nikasema kwamba yani nishatoka kwenye kumwangalia mpinzani wangu, mimi najiangalia mimi na timu yangu. Kwa hiyo mimi nitampokea mtu yeyote kadi anavyokuja. Kwa hiyo siwezi kukaa kumfikiria mpinzani, nitamheshimu lakini siwezi kukaa kumfikiria. Yeah.
Musa Balakonte palikuwa pana hatari leo.
Huyo si ndio ametolewa chifu huyo? Au sio huyo? Kuna mchezaji dakika 12 katolewa, sio huyo? Ndio.
Yeah, niweze kusema na mheshimu kwa nafasi yake, ni professional, na mheshimu kwa nafasi yake, ni nikasema hivyo. Kwa hiyo kikubwa ndo hivyo kwamba tumepoteza mchezo, tutajipanga kwa sababu ya mchezo mwingine na sisi tupate matokeo. Tushapata matokeo mawili mpaka sasa, tumedraw, tumefungwa. Kwa hiyo mimi naamini kivyovyote mechi inayokuja lazima tushinde.
Wakati nafanya mahojiano na Moses William alisema kwamba tatizo sio Yanga kuwazidi ubora, tatizo ni ninyi wenyewe. Ni kweli
Wewe mwenyewe si umeona kuna vitu vingine unaona yeah, kwamba yani in terms of quality hawajatunani sasa wame mistake tu ndogo ndogo hawajatuzidi sana, lakini ni mistake matured player wengi wamepata nafasi, wameweza kupata matokeo.
hawajawazidi Yanga?
Jamani, interview fupi.